Mimi ninakukaribisha, jina langu Shahaji na mwenzangu Hafidh Kasim. Tunaye kama kawaida mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim, fundi wetu wa mitambo Hamad Bakari, na bila kumsahau mpiga picha Ali Ami Hassan au unaweza kumwita Ali Shah. Tunazungumzia makosa ya kuepuka katika malezi sehemu ya tatu, ambapo tunaendelea na kipengele hichi cha malezi na leo ni sehemu ya tatu. Makosa ya kuepuka katika malezi sehemu ya tatu. Ha, tukianza moja kwa moja, Maalim Hassan, katika malezi kuna tofauti, kwani kuna tofauti katika kulea watoto na kutunza watoto. Ehe.
Kimsingi Maalim Hassan, baada ya salamu tunataka tujue kwanza tofauti ya neno kutunza na kulea.
Na
Asante sana. Hayo ni maneno mawili ambayo kwa kawaida watu yanawachanganya sana, lakini ni vitu viwili tofauti tofauti. Unaposema kutunza mtoto, manake ni kumpatia mtoto yale mahitaji yake ya lazima ili kumsaidia katika ustawi wake. Mfano, ukisema kwamba mwanangu nimempatia chakula, manake umemtunza afya yake na ustawi wake. Mwanangu kaumwa, nimempeleka hospitali.
Umemtunza.
Mwanangu anahitaji elimu ili ya kumsaidia kuepukana na ujinga. Hayo maeneo yote. Mwanangu anahitaji sehemu ya kulala nzuri. Mwanangu madhali anatembea tembea, acheze, awe na kibaskeli chake. Umeelewa vizuri eh? Hayo yote hatuiti malezi, hayo yote tunaita matunzo.
Matunzo.
Lakini tunaposema malezi, malezi inahusisha vitu vingine kabisa. Malezi ni kuongoza, kumwelekeza mtoto, fanya hivi, usifanye hivi. Malezi ni kusimamia wakati anapofanya haya mambo, anafanya sahihi, hafanyi sahihi. Malezi ni kuonya, hili usifanye, ukifanya tena itakuwa hivi. Malezi ni kuelimisha, malezi ni kukosoa, lakini malezi ni kufariji, malezi ni kushauri, malezi ni hekima. Sasa mkusanyiko wa mambo hayo yote ndio tunasema malezi. Kwa bahati mbaya sana, maisha haya wengi tunatunza, hatulei. Na ndio maana pale mtoto anapokosea, mtoto huyu mimi sina nisichomfanyia, akitaka baskeli nimempa, kanaambia mama nataka buibui nimempa. Mtoto huyu mimi najitahidi huko, naenda kujituma, leo kweli kawa anafanya tabia hizi. Umeelewa vizuri eh? Kwa maana anahisi akishakumpatia mahitaji yake ya matunzo, manake yule mtoto automatically abadilike, wakati mambo hayaendi hivyo.
Hivi.
Mambo yanaenda, manake matunzo ni wajibu wako na maelekezo vile vile ni wajibu yako, maana malezi. Na hii sio lazima afanye mama katika masuala mazima ya malezi. Malezi hasa mama, baba, tunasema na caregivers. Caregivers ni wale watu ambao watakuwa wanatoa huduma kwa huyu mtoto, wakiwemo walezi, majirani, ndugu jamaa na marafiki. Lakini sasa hapo hapo katika kutunza na kulea, mama na baba wana namna yao ya kushiriki. Kwa mfano, mtunzaji mkuu wa mtoto ni baba, kwa sababu yeye ndiye ambaye tayari ataleta mahitaji ya kumsaidia kutunzwa mtoto wake. Baba asiyetoa huduma, yawezekana matunzo hayo ya mtoto yakawa dhaifu. Na baba asipotoa huduma, atamwachia mama atafute matunzo ya mtoto, na mama akichakarika na maisha sana, mtoto huyu hatopata malezi mazuri. Anaweza akapata matunzo mazuri akakosa malezi mazuri.
Mazuri.
Kwa hiyo kadiri wanawake watakavyokuwa wanachakarika na maisha hapa na pale kwa lengo la kuwatunza watoto wao, malezi yanaweza yakadhoroteka. Kadiri baba wanapokwepa majukumu yao ya kutunza watoto, malezi yanaweza yakaparaganyika.
Nyika.
Ila haimaanishi baba hana jukumu la kulea au mama hana jukumu vile vile, tunasema kwamba la kutunza. Haya yote yanafanana, ila baba atatakiwa atunze kwa namna kubwa, mama kakipata kidogo anaweza kusaidia kutunza, lakini jukumu la kutunza zaidi ni la baba. Lakini kwenye kulea sasa, kwa vile baba muda mwingi hayupo, anachakarika na maisha, na mama ndio mwenye nafasi kubwa, ndio tunampa jukumu hilo zito la kulea. Lakini haimaanishi mama peke yake ndio mlezi.
Baba atizame overall day to day activity, shughuli za kila siku. Umerudi vipi? Saidi kaenda chuoni. Ah, Saidi leo hajafanya kitu fulani fulani. Saidi njoo. Haya, mamako kaniambia hivi. Manake na wewe unalea kwa upande wako kuweza kufanya ile overview parenting ambayo mama kaionyesha huku baba. Lakini kwa namna kubwa sana mama ndiyo anatarajiwa zaidi alee chini ya uangalizi wa baba, lakini baba anatakiwa atunze. Sasa katika matunzo, tizama mama anavyo play true role, analea, lakini pia mbali ya baba kutoa mahitaji, lakini na mama naye anasaidia kutunza. Baba akaleta chakula, kama ni sehemu ya kutunza, mama kipike, sawa eh? Baba kanunua nguo, mama zifue, hakikisha mtoto anavaa vizuri. Baba kanunua kitanda, mama mtandikie. Umeelewa vizuri? Sasa ukitizama, kumbe ili mtoto awe na ustawi mzuri, asilimia takriban 75 mama ndiyo anahusika zaidi. Ndio maana wakati mwingine ukitizama idadi kubwa ya watoto wanatelekezwa tu, baba wala hana muda, wako wanozaliwa bila utaratibu ule wa ndoa, baba wala hana nafasi, lakini mama utakuta kwamba anapambana kuhakikisha matunzo at least yanapatikana na malezi at least yanapatikana. Lakini hata hivyo, pasipo na mashirikiano ya pande mbili, baba na mama, ustawi wa mtoto huu kitabia, kihisia, kiakili na kiustawi kwa ujumla hauwezi kuwa mzuri.
Kwa hiyo ngoja Hafidhi nikukatishe. Kwa hiyo kuna baadhi ya wazazi ama walezi, Mwalimu Hassan, wamefanya hiki kutunza ndio kulea, na kulea wamekupa mgongo. Ni kipi kilichowasibwa?
Sababu nyingi. Sababu kwanza ukimtizama yule bwana tunasema Sigmund Freud anasema kabisa ile early experience, maisha yetu kama tutatokezea toka tuko wadogo hatujapata ile emotional attachment, manake ule ukaribu wa kihisia wa wazazi wetu. Umeenda pale, baba nataka hivi, mama nataka hivi, manake ule utamu huujui wewe, hutampatia mwanao utamu ule. Ndio pale atakapokuja baba, niachie bwana na kompyuta. Ukimwona mtu ana utaratibu wa kucheza na watoto, twende baba, zawadi hii sio nini, tafuta historia yake, the same na baba yake ndivyo alivyokuwa akifa, au ana malezi ya kidini, dini kasoma soma dini, au amejiengeza kitaaluma, kisosiolojia, kisaikolojia, au katika fani zinazohusiana na mambo hayo hapo.
Walivyokuwa.
Maneno vizuri. Amesema kwa maana experience yetu ndio itakayo. Lakini la pili, sasa tumekuwa tukiwaachia mzigo mkubwa kina mama. Hata kama wakati mwingine baba yupo, mama ndo anachakarika. Baba akishakiacha 500 chake asubuhi mkate, hajui hata mama naye anayayatika huku na huku na huku, kutangatanga kuhakikisha watoto hawa na watoto sasa wanaachiwa sasa. Bi Fatuma mle, Bi Hadija mle, nitapata mtoto wa kazi lea, na mpeleka kwa bibi yake. Kwa yale matunzo kamili, mama anaweza akatapata chejio akakileta na baba. Lakini malezi hasa, na asikwambie mtu, utakavyomlea wewe mtoto wako na mtoto wako akilelewa na mtu mwingine itakuwa tofauti. Narejea tena, utakavyomlea wewe mtoto wako na atakavyomlea mtu mwingine itakuwa tofauti. Kuna mambo mawili ukimpa mtu alee, aidha atamlea kwa woga, sehemu ya kumuonya tu, asikampiga mama yake akaja kusema hapa, mna vizuri, au akatelekeza, bana mama yake kamshinda kamleta kwangu, umeelewa vizuri eh? Sasa the same historia yetu vile vile ambayo tuliokulia nayo inaweza pia ikatuadhibu na watoto wetu tukawakosesha mapenzi. Kuna bwana mmoja anaitwa John Bowlby, amekuja na theory yake inaitwa attachment theory. Yeye anazungumza kabisa uhusiano uliopo baina mtoto kupata emotional attachment, ule hisia karibu. Unataka nini? Hem, njoo huku mama. Hem, mafua hayo, njoo nikupanguse. Ile ndiyo inayojenga upendo. Lakini kama itakosekana hivyo, kuna avoidant theories au avoidant attachment, baba hana muda, mama hana muda, au baba yupo mama yupo, lakini kuna insecure attachment, hakuna ule ukaribu wa upendo. Kaja mama anataka hem, nipishe mie, hana. Mtoto huyu atakuja kuathirika katika maisha yake yote ya ukubwa, na wala hutakuwa na uwezo wa kujua udhaifu wake, ugonjwa wake. Zamani watu walikuwa baba mama, muda wa kula wanakula pamoja. Pale pale unaweza kuona, we hapo kikomoni umefanya nini? Umeumia baba. Mamake mtie dawa baadaye.
Mbona umekaa hiyo nguo ambayo imechanika? Hayo yote unayajua ukikaa karibu. Lakini sasa hivi hakuna, mama yuko busy na simu, baba yuko busy na simu.
Kula vizuri, punguza tonge.
Kwa hiyo watoto wanajilea wenyewe maskini.
Au mama anapika lakini kula hatokula, anakwambia atakula baadaye.
Ni shida, ni shida. Kwa hiyo haya matatizo ambayo tuna experience sasa au tunayakumbana nayo sasa, manake tukitaka tusitake, lazima tufanye parenting reform, tubadilishe mfumo wa kuleana. Asante.
Mwalimu Hassan, pale mwanzo ulizungumza katika dibaji zako ukasema kwamba baba yeye ndo anakuwa mtunzaji, analeta hiki, lakini jioni akirudi anaweza akamwambia wewe ulifanya nini? Kwa nini hukufanya hili? Sasa si watoto wataona kama baba yeye mkali mkali tu kuliko mama?
Hakuna. Itategemea na approach yako, njia gani unayoitumia, kwa sababu wewe huwezi kuyajua mpaka ripoti uletewe na mama. Umeelewa vizuri eh? Ani hivi na hivi, ambia Ali njoo. Tena positively. Nasikia bwana leo hujaenda chuoni baba. Vipi, tatizo nini? Ah, mama manake usifanye ukorofi. Kesho nitakufuatilia nikipata muda. Au kesho nikuone wewe usende chuoni, uone. Au unaweza kutumia approach hiyo, statement hiyo kwamba ushamwambia sana, ile tabia inajirejea. Lakini mwanzo huwezi kumwambia usipokwenda nitakufanyia hivi. Lakini pia na wewe baba, siku unapata muda, chupa kidogo, nenda skuli. Surprise kabisa. Unamsurprise mtoto, nenda madrasa. Lakini kuna siku rudi mapema, mtizame anakaa wapi. Utakuwa as a watchdog unatizama day to day activity. Lakini ukijifanya maisha yamekuzonga, utakwambia mimi nikitoka asubuhi mpaka usiku, lakini ukienda kazini huyo sio kama ana vitu vikubwa, kuna muda anapata free wa kuchupa na kwenda kumuona ustawi wa mtoto. Hatufanyi hivyo, na tunawaachia watoto walelewe na ulimwengu, na hapo ulimwengu naam, wala hauchelei kumlea mtoto vizuri. Naam.
Asielelewa na mamae.
Haya.
Sawa, Mwalimu Hassan, alafu katika makosa ambayo tunatakiwa tuepuke, ambayo pengine tunafanya na sisi wazazi kwa watoto wetu. Nataka nijue makosa yapi ya mawasiliano ambayo yanayofanywa na walezi na wazazi kwa watoto wao.
Asante sana, asante sana. Kuna tatizo kubwa la mawasiliano. Shekhe, au watu unaoenda maofisini wakakutuka na shida na mkurugenzi. Una shida mkurugenzi? Yale majibu ya kiajabu ajabu, yale hayaanzii kazini. Utumbo wote huo unaanzia nyumbani. Kuna njia mbalimbali za kuweza kuwasiliana baina mzazi na mtoto. Ziko verbal communication na non-verbal, yani njia za maelezo ya mdomo na njia za matumizi ya ishara. Mfano, mtoto anaweza akafanya kosa wakati mwingine ukampiga jicho tu, akaona hili baba, huna haja kumtukana na kumshambulia, jicho tu litamwambia sasa hili mama.
Unamgomba kwa jicho,
Na ndivyo watu walivyokuwa wakigomba zamani. Hiyo njia moja. Njia ya pili, unapowasiliana na mtoto wako umemwita Asha, njoo. Haya, kwa nini unjoo? Hutakiwi utizame majibu yake tu, utakiwa vile vile umpime na matumizi yake ya gesture, alama zake. Mfano, baba kakunja uso, au umemtuma kanunulie kitu fulani, kakunja uso, maanake ujue kwamba huyu hataki kutumwa, na mimi nitafute njia nyingine ya kumwelekeza hichi jambo. Usidharau hata kidogo. Na mawasiliano ya mtoto na mzazi, asiwasiliane naye yuko jikoni, nimeshakwambia kama hutaki basi unakosha vyombo.
Mwangalie.
Muonane hivi face to face, ndio unamwambia. Lakini vile vile unatakiwa uzingatie hata gender, jinsia. Maelezo ya mtoto wa kike ambaye tayari amekuwa na si jinsia na age, ameanza kuwa mkubwa, maelezo yake huwezi kuzungumza kama mtoto umemzaa jana na juzi. Mtu wa miaka 13, 14 kumshambulia mpaka majirani wanasikia, mpaka shoga zake wanasikia. Mwali mchafu, aibu. Utamkata misuli ile ya kujiamini katika na hata kuchukia. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo mtoto wa kike manake inafika stage mawasiliano yenu akishakuwa mkubwa, mama au baba uwasiliane naye friendly, kirafiki, na kwa njia ya kumuelekeza, na si kila kati kumtoa makosa. Na kosa moja wanalifanya kina mama la mawasiliano. Biasha, ona mtoto wako umemzoesha, mnazungumza, halafu inafika ukosha, si vikoshi bibi wewe, hivyo utavikosha, si vikoshi, mnapapurana.
Mnagombana sasa.
Kosa hilo. Mtoto wako wa kike mwari Umemwambia fanya kitu fulani hivi hivi, akaanza kujibizana. Siku utakayoanza kujibizana naye, tafsiri yake nyote ni level moja.
Ndio.
Shoga yako huyo, jirani yako huyo, si mwanao tena. Siku kajibu basi sawa, ukakaa hivi, wallahi lazim, mtoto huyo kama ulimlea vizuri, kwa sababu wakati mwingine anateleza, tunasema atajisuta baadaye, kishatulia.
Mwenyewe.
Asha ndo umekuwa mkubwa wa kunijibu mie, sawa, endelea kunijibu tu. Au unanyamaza kimya kwa muda ule, atakuja mama, mimi nilikuwa kwa nini basi nisame. Lakini ukianza koma, ukome wewe, ushike adabu yako, baba yenyewe humtunzi vizuri, huyo mtoto unamkosa. Si tumeelewana vizuri eh?
Ndio.
Lakini mawasiliano ya mtoto na mzazi haina faida yoyote kutumia makelele, atakusikia tu japo kwa sauti ndogo. Mawasiliano ya sauti kubwa na ukali yanamtengeza mtoto hofu na nidhamu za woga juu yako. Lakini kubwa zaidi, mawasiliano ya mtoto sio unamuelekeza nenda dukani, mtoto wa miaka 4 hivi, kanunua hichi, anafanya hichi, mambo tele unampa, kenda kule dukani, akisahau halifahamu mtoto hili. Umempa overload. Mpe saizi ya kanunulie kibiriti, kanunulie kibiriti cha shimia, vitunguu saumu shimia, kitu fulani shimia. Atarudi huyo vice versa.
Vingine atachukua, vingine anasahau.
Kwa hiyo mfumo wa mawasiliano hayo lazima tuzingatie yote. Lakini hata mtoto ambaye mwenye disability, mwenye ulemavu, naye mawasiliano yako yawe vizuri zaidi. Usitengeneze mawasiliano kwanza ya kumuonesha anahitaji mahitaji, mwenzenu huyo hapo mlemavu, mnamfanyia hivyo, ukamwonea huruma sana. Unapomlea mtoto mwenye ulemavu usimlee mazingira ya huruma. Kwa maana kafanya kosa ukamchukulia hivi poa. Umwambie, na kama kuna sehemu ya kumwadabisha unamuadabisha, kwa sababu iko siku na yeye ataenda katika mazingira ya kujitegemea. Sio mtu mpaka miaka 25 mlemavu pengine anajiti tu, basi nampeleka ndo Musa leo kwenye interview, kutembea anaweza huyo, lakini humwamini tu. Utamnyima confidence na ajihisi yeye ni mtu awe, tunasema ile charity model, yeye mtu wa kusaidiwa saidiwa tu katika maisha ya. Kwa hiyo kwa ufupi, mawasiliano tunatakiwa tuwe very alert na tuhakikishe katika mawasiliano yetu tuwapime watoto wetu. Ukimuona mtu Saidi mkimtulia ukali tu anaogopa, ukahisi ndio umefaulu, utamuathiri maisha yake ya baadaye yote.
Ndio umelea.
Mtengeneze mawasiliano wasiwe na woga, na umpe nafasi ya kusema basi nishakwambia uende madrasa ufanye basi mama, nyamaza kimya. Utampa vikwazo, ataenda baadaye, utahisi umemlea vizuri, lakini hukumpa uhuru wa kuzungumza. Kenda chuo kikuu sasa na mtoto wa kike kakutana na wazee wa mistari. Mimi nikikuona nafanya hichi na hichi na hichi, kujibu hawezi, kujitetea hawezi, anakerwa kila siku, atamkubali tu mtu. Hujamjenga mazingira ya kujibu na kujitetea. Unarudi sasa, kenda chuoni, kaja na mambo yake, kabadilika siku hizi, hukumtengeneza mazingira ya kujiamini na kujitetea.
Na hili sana kwa kina mama kwa sababu hao ndo walezi eh?
Yes, kina mama na kina baba vile vile.
Naona wapi
Tena Sheikh Hafiz, kwa taarifa yako.
Mwalimu Hassan naona umenigeuzia kwanza.
Subiri, tena kwa taarifa yako.
anaelekeza upande mmoja.
Tena kwa taarifa yako, kadiri mtoto wa kike anapopata sauti ya baba mara kwa mara ndio anakuwa hawaogopi wanaume kwa lolote lile.
Unajua nilikuwa nakusubiri.
Naam, watoto wa kike wanakosa sauti ya baba udogoni, ukimwoa ana shida sana.
Aha.
Siku utomgomba kidogo tu kumuelekeza, kazi kunitolea ukali tu, hakuzoea sauti zile za kiumeume. Chunguza watoto ambao waliolewa na mama peke yao na wakaingia katika ndoa, wala hakuna mfungamano wa baba, ndoa zao zina shida mno na masikitiko yao yako mengi sana.
Aha.
Lakini akilelewa na single baba.
Single baba peke yake naye anakuwa haoleki, hana ile kupetipeti.
Anakuwa anatia uleki.
Sio mtu asiolewe, lakini unajua mwanamke ana style zile romantic eh.
Kwa sababu
Basi Mungu hapa nimejikata, nimefanya hivi. Hawa wanakuwa wanakosa. Wala usio kashangaa nyoka peke yake amfungia akamua peke yake.
asante Mwalimu Hassan.
Sawa. Watoto baadhi yetu tunaona wengine wanakuwa watundu, wengine wanakuwa wapole, lakini kuna inafika siku wengine wanakuwa wanaacha, lakini kuna wengine wanakuwa na tabia ya mkono mkono. Yeah, hapa wazazi au walezi waongo wana uongo
Na wengine waongo sasa.
Haya, mtoto akiwa muongo, mtoto yes, mtoto akiwa muongo Au mkono mkono, hizi tabia zinalingana kwa sababu huibi kama hujadanganya.
na mkono mkono, wanakosea wapi wazazi?
Yako mambo mengi ambayo wazee wanafanya watoto kuwa waongo. Moja, ahadi za uongo. Mwanangu nakuja, nikirudi nitakupa pipi, akirudi hakuti pipi wala nini. Ukipasi nitakupa hichi, mtoto utamtengeneza. Kumbe ukitaka kitu kifanikiwe lazima udanganye. Moja. Pili, malezi ya kudekeza mtoto, kila anachokitaka unampa, matumizi makubwa ya pesa siku ambayo huna, au ukienda sehemu nyingine ambako pesa hapati, mtoto huyo ataiba na atatoa dharura za kiongoongo. Tabia vile vile ya command, matumizi makubwa ya nguvu yatamfanya mtoto akuogope, adevelop phobia, hofu, wasiwasi, woga. Nini kitakachotokezea? Atatafuta namna, defense mechanism, namna ya kujilinda. Ushakoga, mshakoga mama, hajakoga, lakini anajua nikisema sijakoga nitapigwa. Umeelewa vizuri eh? Tabia nyingine ni personality ya wazazi wenyewe. Kuna wazazi naturally ni majisifu. Mie alhamdulillah napata hichi ndani, nawapikia hivi watoto wangu na hivi na hivi na hivi. Na mtoto akitizama ni uongo. Mtoto huyo atahisi uongo ndiyo maisha mazuri. Wakati mwingine kuwafundisha watoto kusema uongo kabisa, mwambie ni baba yenu akija hamjala. Yes, mbahili hamjala. Kwa hiyo watoto hatujala, hatujanunuliwa nguo za sikukuu, tafuta mama njia nyingine, lakini si njia hiyo, mtoto atakuwa muongo. Na sababu nyingine ambayo watoto inawafanya wawe waongo ni personality, ni maumbile kabisa. Kuna watoto kisaikolojia tunawaita mascot type of children. Watoto wacheshi, wanapenda attention, wasikilizwe, wachepechepe. Huyu anaweza kukuhadisia story mchezo. Kuna wakati nasoma Sheikh Hafiz, kuna sahiba yetu mmoja, mimi mchezo wa Hamza nilikuwa siujui, ule The Messenger. Mchezo wa Hamza tulihadisiwa toka darasa la kwanza mpaka la tano haujamaliza.
Eh.
Unaunganishwa tu. Baada ya kuja kuiona ile michezo, kumbe aliunganisha mchezo wa Nabii Musa, Nabii Yusuf, ndio huo huo mchezo mmoja.
Eh.
Kwa wako wanapenda attention na story, hawa pia wanakuwa ni waongo waongo.
Eh.
Kwa hiyo tabia hizo zinaweza kumfanya mtoto akawa mwongo, na aina ya rafiki anaoambatana nao pia nayo inaweza kapelekea mtoto huyo kuwa. Lakini wizi, watoto wengi waliopata malezi ya kutelekezwa, wakati mwingine wana mahitaji yao, wenzao wanaenda skuli, baba hana huduma. Mtoto huyu asipopata uangalizi mzuri anaweza akaingia tabia za mkono mkono. Yaani baba huna, lakini kuna siku angalau udanganye, achukua hiyo mwanangu, huna, kwa sababu vinginevyo itategemeana na watu walioambatana nao, itategemeana faraja anayoipata nyumbani. At least anaondoka nyumbani kwa kuna mkate na chai ende, lakini njaa na anaona mtoto huyu anaweza kaingia dimbwi la wizi. Kumwamini mtoto kupindukia. Asha, hebu nenda katika mkoba, mna pesa mle 300,000 au mna pesa pengine baba wala huzijui, mtolee 20,000, si vibaya. Lakini wakati unamtuma mtoto pesa akatoe, hakikisha mna bei gani.
Mm, yes.
Usimwambie katoe, anaenda kutoa, unarudi pale pale unaenda kusisitiza, mbona mlikuwa na 300,000, mna 200,000, mama anatolea 20,000, mbaki 200,000, anaronyoa ronyoa.
Mm.
Usipo mzingatia mapema, ataanza tabia ya mkono mkono mapema. Muamini, lakini mtengenezee mazingira hayo kwamba kitu nilichokiweka na kijua na kikipungua na kifahamu. Na ndio maana kuna watu mpaka wanakuwa wakubwa wanaselea tabia ya kuchomoa chongo. Kwa hiyo hayo mzazi atakapoyazingatia vizuri, inawezekana mtoto wake kumzuia na tabia ya wizi na tabia ya uongo. Naam.
Wazazi sisi ni wengine ni vijana, wengine wazee wetu. Unajua kuna wazee mpaka unasema huyu baba yake babu yake au huyu mama yake babu yake. Sasa namaanisha kusema kwamba je, mzazi kumtania mtoto wake kuna makosa hapa Mwalimu Hassan?
Hakuna makosa, kwa sababu ukisema nacheza na mtoto lazima umtanie. Umeelewa vizuri eh? Bao, nani wewe? Sijui na nini unafanya mambo kama hayo eh? Yale ni maskhara. Lakini maskhara yako yazingatie jinsia, yazingatie na umri. Mtoto wako wa kike mdogo mdogo, mama, unaweza toka ungusha vishavu, au sio? Mamangu huyo, au sio? Lakini mtoto kisha kuwa mwari mkubwa, mama na mashavu tena, mama, tutakutafsiri vibaya na matani yako haya. Sasa hivi unajua ulimwengu ulivyo, stawi tuko gado kwa hilo. Kwa hiyo hakuna kuna mipaka, lakini matani yakipindukia baina ya mtoto na mzazi Yanaweza akakuja kuvunjia heshima. Mimi mamangu mzungu bwana, bimaza vipi eti hapo mbele ya kundi la watu wengi? Manake umetengeneza mazingira kijiso kinakuwa kama piriton kidogo hivi, umemtengenezea mazingira hayo. Mtoto mtengeneze awe na heshima popote. Time ya kumtania unaweza kumtania mtu, nyie msitake kusoma tu, mtu hata akija babu zenu nitamuozesha, it's just a joke, wala hamna shida yote. Lakini matani yakipindukia yanavunja heshima. Matani yawe kati na kati, na mtoto ajue sasa leo mzee Hafiz leo kafurahi, leo mzee Hafiz ananitania. Hii itamjenga confidence mtoto na itamjenga katika maisha yake, ajue ajitwist, hapa natakiwa niwe hivi, hapa natakiwa. Na ni hatari mno mzazi kuwa over serious, yeye kaingia kama simba, kaingia pale katika nyumba. Hii utamtengeneza hofu. Na kuna watu wengine unaishi naye katika mahusiano, napata malalamiko, hana hata ile emotion. Vipi, salama salama. Si tunasema wanawake wanapenda story sana, lakini kuna wanawake sampuli yao hata unazungumza naye katika simu, manake story usianzishe wewe mwanamume hana, au umeingia ndani kama hujaanza kumpa story hasemi chochote. Kwa hiyo watoto wanakuwa dormant, hawachangamki, wako serious. Unaweza ukamwona kapita tu, kwani yule vipi yule mshugani, naona kama hazoeleki yule mtu, na kweli yuko serious. Sasa wakati mwingine ndio wengine wanachelewa hata kupata wachumba kabisa. Yule haingiliki, inaonekana yule sura yake serious, mimi nitamuoa wapi?
Kwa tabia hiyo.
Lakini kidume dume, kumbe hana shida yote, yuko serious tu.
Wengine wanaambia kidumedume.
Na hawa si watu katika ndoa kama utakuwa nao na nazungumza kwa nia njema tu, ajitahidi mtu, si watu wenye kuleta hamasa hamasa katika mahusiano. Katika ndoa kuna hamasa hamasa ya story, ya nyimbo. Huyu hana muda wa kumwimbia bwana huyu.
Tena anakuambia mimi sitaki kusumbuliwa na mwanamume mimi.
Yes. Sasa na ukiwa na statement hiyo kwa mwanamume, mimi mwanamume, mimi mambo ya kukontroliwa na mwanamume, mimi no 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 no, huyo hadumu na ndoa. Kwa sababu ili udumu na mwanamume, mwanamume apate mtu wa kumremote Sheikh. Basi mtu wangu nipikie chai, haya. Basi ikisema usende, sawa. Mwanamume hapo atakwambia hapa nini nimeoa. Tena sura yako, umbo lako halina nafasi hapo. Tabia zako na utu wako. Si unakumbuka nyimbo yetu ile? Inasemaje?
Naikumbuka ile nyimbo.
Usijivunie umbo, maumbile yote sawa, nywele na nyusi vipambo, huota na kunyolewa, kuna maalumu mambo ndio yanayoaniwa, ndo hayo.
Hayo.
Sawa.
Naam.
Wazazi wengi tunakuwa tuna, kwa neno la kisasa tunasema mabifu. Tuna maugomvi yetu sisi wazazi.
Yeah.
Lakini sasa je, kumrithisha mtoto magomvi yale, hili nalo liko sahihi?
Ndio. Ni haramu mutlaqan. Watu wa fiqh wanasema.
Yeah.
Yani mama, na ndio maana hizi familia wakati mwingine zinagawanyika pande tatu, na tabia hii wazi, wanawake sehemu ya kuwatetea na watetea tabia za kuziseparate familia, kuzigawa familia, kina mama wanaongoza. Yeye mama akihisi kwamba nani shangazi yako yule, sitakataa kumuona, ana hichi ana hichi ana hichi, anahisi kana kwamba yule mama ataishi muda mrefu au maisha, anakuja kumwachia mzigo mpana mtoto wake. Unapomrithisha, na mababa pia wapo, hasa wale mababa wenye changamoto ya paranoia, tunawaita paranoid personality disorder. Hawa wanaongoza wale watu ambao wenye hasira sana, sensitive sana, over suspicious, wenye kutuhumu sana. Hawa wanaongoza tabia hii. Sasa ni hatari kumrithisha mtoto maadui zako. Yule muone vile vile, simpende mie, una ugomvi na mtu, basi umwambie mtoto wako, ugomvi wangu mimi na mama yako mdogo haukuhusu. Mgomvi wangu mimi na baba yako haukuhusu. Au akafanya ile triangulation, umegombana na baba au mama akagombana na baba, baba akamwambia mtoto, mama yenu ana tatizo hili, mdomo mdomo, au mama, baba yenu ana hii utawafanya watoto wawachukie wazazi wao. Ugomvi wa mama na baba wasihusishwe watoto, wala mama kuwa na ugomvi na majirani hauwahusu. Na watoto wengine hasa wanawake, mama akagombana na jirani au na ugomvi, yeye anapita hata hawamkii. Nimewaona pale, wala sijawaamkia, kanitolea mijicho hiyo, bora ulivyokuwa hujawaamkia. Sasa ndio ushauri gani huu? Kwa hiyo haya tunasema ni makosa. Na si hilo tu, hata watoto kuwapachika chuki za kisiasa, na hilo Zanzibar lipo. Mimi ni mtu wa ustawi, nafunguka tu. Lipo. Yule ana chama fulani usende mle, au ujimbo, watu wa sehemu fulani sitaki mwanangu aolewe. Hatimaye watoto wanafika mpaka miaka 45 hawajaolewa.
Kwa sababu tu ya chuki zako za kisiasa na ujimbo. Sasa haya yote hayana afya, hasa kwa ulimwengu huu tulio nao: ujimbo, ukabila, udini, urangi, usiasa. Haya yote yanadhoofisha hata ustawi wa taifa kuwa imara. Na niwaombe sana hata politicians sasa, wanasiasa wanajikita huko, taifa litakuwa halina afya kama watu sisi tutajikita zaidi na urengo wa huku wa huku, na hii hata katika dini. Kisoma Hujurati, Mungu anasema enyi watu nimekuumbeni makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali. Lengo Mwenyezi Mungu amesema mjuane tu, aliye bora ni mcha Mungu. Kwa hiyo mambo tusiyafurahie kwa taifa, tusiya entertain kwenye mitandao wala kwa kizazi chetu, tutaathiri familia zetu zote zinazoenda. Ukirifaa bwana Bowen Maro katika familia yake Family System Theory anazo, ukiandika mtandaoni utapata Family System Theory, anazungumza masuala ya kurithisha familia mambo mabaya. Pindipo vizazi vyetu vya leo katika familia tukifirithisha ukabila, urangi, usiasa, kizazi kinaweza kikaathirika miaka 200 mbele. Ndo kesi hii ya Wapalestine na ni kesi hii ya Waisraeli. Kila kizazi kinachozaliwa kinaingia katika migogoro. Laiti huko nyuma kama wangefukia kasoro zao hizo, basi dunia ingekuwa ni sehemu ya amani tu.
Katika hili janga ambalo tunalo sasa hivi limeongezeka janga la udhalilishaji kwa watoto. Sasa hili janga hili linatokana na kuchangiwa na malezi yetu ya sasa, au hii mifumo ya kiserikali ndio inafanya mambo ya udhalilishaji yaongezeke?
Kwa taarifa zako umetaja serikali na mimi mwenye zamana hizi. Tuanze kwenye serikali. Kwa kweli serikali inachukua jitihada nyingi sana toka grassroots level, uko chini huko, kabla ya sheha huko, tuna waratibu wa shehia kufuatilia vitendo hivi, halafu tuna sheha, halafu chini serikali imeweka mpaka paralegal. Paralegal manake wale wasaidizi wa kisheria huko chini huko. Tazama serikali ilivyojipanga. Haitoshi, kuna mabalozi wetu huko chini wanafanya kazi hizo, lakini unapanda unakuta bwana sheha. Sheha anafanya kazi na watu wa wilaya. Wilayani kuna mkuu wa wilaya, kamati ya ulinzi na usalama, lakini pana maafisa ustawi ambao tena wa mkoa, sorry, wa wilaya na kutoka katika idara ya ustawi wa jamii, pana maafisa wa maendeleo ya jamii. Wote hawa wanaratibu kesi za udhalilishaji. Si hilo tu, serikali imeanzisha vituo vya madawati, vituo vyote vya polisi kushughulika kesi hiyo. Kuna mkono kwa mkono kushughulika na hata watoto wakifanyiwa mambo hayo, serikali imejipanga na nyumba salama kwenda kuwasaidia, kuwapa psychosocial counseling, ushauri na saa. Serikali imejipanga vingine, hata mtoto huyo ikifika kufunguliwa kesi, DPP ndio anashughulika na kesi hiyo, lakini anaenda mahakamani, maafisa ustawi upo wanamwenda mtoto huyo, wakili wa serikali wapo. Lakini haitoshi, serikali imeanzisha mpaka mahakama maalum ya vitendo hivyo, na kila siku tunasikia watu wanagongwa miaka 30 30 30. Serikali hapo tu ilaumu kwa lipi? Tumeelewa vizuri eh? Na mheshimiwa aliita, Mheshimiwa Rais aliitisha kongamano maalum, wakasema, akachukua mawazo pale pale na akachukua hatua. Lawama za serikali ni zipi? Ama ndo serikali ndo jaa tu? Mtu kaamka leo hajanywa vizuri, serikali hii umefanya kazi lakini shekhe. Sasa serikali kama ina tatizo basi kiasilimia ni 30 tu. Lakini jiulize swali la pili, serikali ni nani? Mimi, wewe na yule. Kwa eneo moja la serikali sisi tumenawa mkono. Sasa tunakuja eneo letu la kama binadamu na malezi, na mie ni momo. Sisi asikwambie mtu, tunachofeli sasa ni eneo la malezi. Hili eneo hatujaliona sana. Wanawake wameachiwa mzigo mkubwa wa malezi. Wao ndio wapambanaji wa maisha. Baba wako harakati, tunajua kuoa oa sana tu, sipingi hilo, hata mimi mwenyewe niko katika mchakato huko mbele na declare interest.
Mama Nasri tutafanya au
Hana shida, hana shida lolote.
Shamwambia.
Usinichongee, hata mimi huko mbele naweza nikafanya. Kwa hiyo sisemi hivi wanaharakati wakaja kunikamata huko na mimi mwenzenu nakuja huko. Tunaoa ovyo na pasi na kutunza familia. Hatimaye ni nini? Wanawake wanajituma tayari, lakini na hao ambao tayari wenye mke mmoja wasio tu wapo ndani, matunzo hatuna, hatuna muda. Tafuta, uliza walimu, Wakiitisha vikao, wazee wangapi wanaoenda huko? Kwa hiyo tunafeli. Eneo moja tunafeli katika kwanza malezi ya ile permissive parenting, deko. Mama nenda hapo tuition, haya hafuatiliwi mtoto huyu. Miaka, ndio maana kuna wimbi kubwa miaka 16, 17, 15. Huku chini wapo, lakini rarely, mara chache sana. It means kwamba kuna watu tumewakosea huku chini, watu wanatumia kuwa win. Moja, pili. Lakini sasa tukishakuwatelekeza wanawake, wanaenda kwa bibi, wanaenda kwa mama, wanakaa na watoto, mna mabarobaro, mabalehe, ulinzi mdogo. Kesi nyingi watu wanaodhalilishwa ni ndani ya familia katika mazingira kama haya. Baba hayupo. Lakini akijua mtoto yule baba yake hayupo, yuko na mama yake tu, mama kaenda kuhangaika na mteming, mtoto anabakwa. Mtoto ambaye mwenye baba watu wanamuogopa mno. Baba yake yule hataki masiara yule. Umeelewa vizuri eh? Sasa eneo la mwanzo ni hilo, eneo hilo la utelekezaji kwanza, na eneo la permissive, malezi ya deko. Eneo la mwisho sasa, eneo hili katika masuala ya watoto wakishakufika darasa la 6, la 5, tunawatoa katika maeneo ya kuwajenga kiroho, madrasa ama kuwapeleka makanisani kwenda kupata mafunzo ya kiroho. Darasa la 6 anafanya mtihani huyo. Chuoni angalau wanashtuliwa shtuliwa, licha kwamba kuna tabia za baadhi ya watu wanakiuka, hao wapo sehemu yoyote. Tumeelewana vizuri eh? Kusema kwa sababu watu wengine wanahusisha zaidi asilimia kwamba na vyuoni ndiko wanapofanyiwa, si sehemu zote. Kwa sababu ikidiriki kwamba mpaka baba anaweza kufanya ndani mwanawe, anaweza nani kushindwa mtu mwingine wa mbali? Manake ndo ule ule mfumo, hata kiroho hatuwatengenezi. Hatimaye mtu hata mafunzo anayakosa, namna kujihami, hofu ya Mungu, anahadaiwa kilaini kabisa. Lakini kama kapata itakillah, kishaambiwa muogope Mungu, fanya hivi, Luqman kamlea mtoto wake hivi, hadithi ya Mtume inasema hivi, Yesu anasema hivi. Mtoto ukimjenga kiroho inakuwa ngumu sana vile vile kuweza kushawishi. Kwa hiyo malezi yetu haya lazima tufanye structure ya malezi yetu. Wengine baba yupo, mama yupo, lakini mama anatafrani, kakuta message, anatafrani, sijui kaolewa mke mwingine. Mama akili yake kubwa yeye anafanya uchunguzi wa simu tu ya baba. Akili yake mkubwa anatafuta mke mwenziwe, kajipamba vipi na yeye apambe. Mtoto anamwacha peke yake huko, mtoto anadhalilishwa hakadha. Kwa hiyo mitandao ya kijamii sasa, sisi ndo tunawanunulia simu, watoto wanahamasika, watoto wanatumia simu kutizama picha za ngono, watoto wengine balehe, wamepanda zile hisia, watachukua tu watoto. Simu kapata wapi? Tumemnunulia kwa sababu kapasi michipuo. Kwa hiyo kabla hatujaanza kutupa shutuma zetu kwa serikali, lazima turudi nyuma katika mfumo wetu wa malezi kwanza.
Mwalimu Hassan, kuna baadhi ya nyumba tumeshazishuhudia sisi, wazazi hawazungumzi na watoto wao. Na zaidi zaidi basi mimi naona watoto wa kike wanakuwa hawazungumzi na wazazi wao pengine. Hii nataka nijue kwa nini mpaka malezi gani haya yalipita mpaka inafikia hadi mzazi hazungumzi na mwanawe eti wana ugomvi ndani.
Yes, moja ni yale malezi tunasema authoritarian, malezi ya mabavu sana. Kama umemsikia huyu dada alotuma message ile, mama ananishambulia hadharani.
Ndiyo.
Manake nini? Yeye atajiuliza sasa, mama yangu ananifanyia hivi au wengine wanifanyia vipi? Yeye mama si alikuwa ni stiri tu anite pembeni. Hii ni sababu moja inayofanya watu wasizungumze na wazee wao. Sababu ya pili ni tabia sasa za kishirikina. Mtu kaenda kwa mganga wa kienyeji, mtoto huyo anaumwa, kafanyiwa na mtu fulani, pengine ndani ya familia, baba yako, bibi yako. Hii pia inaweza ikaleta ugomvi katika familia. Sababu nyingine ni marital factor, sababu ya kindoa. Mke wangu hamumpendi tu humu ndani, mama mimi toka na muoa huyo hamumpendi. Inawezekana mtu au mume wangu hamumpendi, akahasimiana na wazazi wake kwa sababu za kindoa. Nyingine emotional triangulation. Baba ana vitendo vibaya, pengine mlevi au ana vitendo vibaya anamfanyia mama, na mama anasikitika kwa watoto wake, baba yenu ananifanyia hivi, amenipiga. Watoto hawa wana mwisho wanaeka beef, mgogoro na kutozungumza vile vile na baba yao. Jengine ni mgongano wa kimalezi, hasa wazee wanapoachana. Watoto wanaambia, bwana, mimi kama mtakwenda kwa mama yenu msiniulize kwa chochote. Mama atasema sawa. Na hii kesi hizi ziko nyingi sana ustawi wa jamii. Basi mama analea watoto wake bila ya kuwa na mfungamano wa baba. Kwa hiyo hayo yote ndio yanapelekea hatimaye watu mwisho wazee na watoto kutosemesha, na mwisho historical factors. Ndio ile ya bwana Bon Maro, nature ya familia, family ambayo tunaita family dysfunction. Familia zenye migogoro hizi zinarithishana maadui.
Katika familia, shangazi yako yule, mama yako vile vile, mama yako hapa, uko mdogo, alikuleta mdogo, mimi bibi yako nikakulea, usimuone sasa, hakupendi, hakupendi, hakupendi mama yako. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo yote hayo yanaweza yakapelekea matatizo hayo.
Alikuja akakutupa tu hapo.
Alikutupa tu hayo. Ndio mtu anakata ile tunasema emotional cut off, anakata yale mahusiano na mzazi wake na ugomvi unatamala.
Je, ni sahihi kwa mzazi kusimulia kasoro za mtoto wake mbele za kadamnasi ya watu?
Hapana, hapana. Ukisikia Mwenyezi Mungu alituambia kwamba hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna, manake wanandoa hawa wanatakiwa wastiriane, na ndoa ni vazi eh? Vazi lile maana kila mtu ajistiri. Utakapotengeneza utaratibu wa mtu kumpa aibu zake mbele ya maisha, na mtoto anajifunza kupitia mzee, mtoto huyu hatochelea kama yule mtoto aliyesema anatolewa aibu hadharani, au sio? Mwenyezi Mungu amlinde tu, amhifadhi, tabia ile inaendelea na yeye atamtolea aibu za mwenzi.
Eh.
Ndio wale watu wakipata siri ya mtu haikai mdomoni, lazima ataitoa, lakini na mambo ya ndani ya ndoa ataenda kuyatoa nje. Mtoto akitengenezwa mazingira ya usiri, mazingira ya kumstiri mtu mwingine, kwanza inamsaidia kumtengeneza emotional stability, uwezo wake wa kuvumilia. Pili, unamtengeneza mazingira ya huruma, shida ya mwenzio anaona kama yake. Tatu, unatengeneza empathy, manake lolote linalotokezea la mtu atashiriki kuhisi kwamba hili anahitaji msaada, lakini ukianza kumchafua atapoteza kujiamini. Moja, atakuwa na hofu katika maisha yake. Tatu, hii ndo kasoro kubwa kuliko zote, atakuwa overprotector katika maisha, ni mtu wa kujilinda mno, na ukiwa unajilinda zaidi utataka umridhishe kila mtu ili wewe usichafue, utatukua fitna.
Eh.
Hafiz, mimi ndo nakwambia, alikuja Asha akaniambia hivi hivi, lakini usinitaje.
Mhm.
Na huyu kaja kaniambia hivi, lakini usinitaje. Utaona kama ni tabia ya kawaida hivi, lakini ni tabia inayoleta fitna kubwa katika jamii.
Aha.
Na misingi yake ndo huko ulikotoka, kuchafuliwa. Wewe unajua machungu ya kuchafuliwa, kwa hiyo utajilinda na kuwaharibia watu wengine. Lakini la kumalizia, kiongozi ili uwe imara pamoja na kustiri wenzio.
Ndio
Sasa wewe ukiwa na tabia ya kuchafuliwa huko, utashindwa hata kumsitiri mwenzio mbele za watu. Hao viongozi unaona kutoa aibu wakati mwingine mbele za watu, kuwatukana, kuwashambulia, si kama labda ndo uzalendo hivyo. Malezi, rudi nyuma kwenye malezi yake. Uzalendo si kumwaibisha mtu.
Ah.
Uzalendo kumstiri mtu na kumwelekeza kiheshima. Naam.
Na kuna mzee wangu mmoja, kabla hujasoma ujumbe mfupi, mzee Senga tunamuita pale, akaa Magomeni pale, anasema ukipiga kelele aibu yako.
Aha, hapa. Mm. Mm.
Yaani ukimpigia makelele mwanao mbele ya watu, hiyo ni aibu
Ndiyo.
Aibu
yako wewe mwenyewe.
Aibu yako wewe.
yako kweli.
Ndio hiyo Mwalimu Hassan sasa unajaji unasema malezi yalikuwa mabaya nini.
Logic.
Sawa.
Sasa na yale makosa yanakuja kumrudia kwa watoto wake, inakuwa ni kama ni malipo. Hili unalizungumziaje?
Ya, unajua
Huyu alimfanyia hivi mama yake huyu.
yes, kuna vitu vingine unaweza ukavizungumza spiritually, kiroho, ni kweli.
Eh. Mm.
Baadhi ya mambo yanayotukuta katika maisha yetu maana yake ni kwa mujibu wa historia yetu na mapito yetu.
Mm-hmm. Ndio. Mm.
Lakini hiyo namna ya kutibu rahisi.
Eh.
Kwa sababu Mwenyezi Mungu tunasema inna Allah yaghfiru dhunuba jamia, eh? Mungu anasamehe dhambi zote. Ni kwanza kutubu.
Mm-hmm.
Mwenyezi Mungu aliwahi kufanya jambo fulani mzazi wangu.
Eh.
Lakini la pili, kama mzazi yu hai, muombe radhi huyo. La tatu, wafuate viongozi wa kiroho wakusaidie kwa visomo, hiyo laana inaweza ikaondoka.
Mm.
Lakini hiyo ipo na tunaita kazi laana katika familia.
Ah.
Unajua kuna baadhi ya mambo mengine mbali ya hayo katika familia yetu inatutafuna moja, hilo nililokuambia. La pili, masuala haya ya kishirikina. Kama familia itakuwa na tabia ya kufukia fukia vitu, kulinda mizimu na nini, inawezekana kizazi fulani mambo yale yakaja kuwatafuna baadaye kwa sababu tu ya watu wa kufanya baadhi ya mambo yao.
Mm. Aha.
Na hayo yote vile vile yanaweza kutibika kwa tiba za kiroho.
Mwalimu Hassan, kwa haraka haraka na tumalizie na wito wako kwa jamii juu ya suala la malezi.
Naam. Asante sana. Wito wangu jamani, lengo la kipindi hiki ni kuwasaidia wanajamii na kunisaidia hata mimi mwenyewe, kwa sababu na mimi nina watoto na mke wangu anasikiliza, Na sijakuhadisieni tena, amepata mtoto mpya jana.
Mm. Mm. Eh. Eh, hongera.
Mashallah, mashallah.
Wa kike wa kiume?
Takuja mzuri kama biashara, atakuwa kike wa kiume.
Ah, mashallah. Huyo mtoto wangu.
Wa kike. Kwa Mwenyezi Mungu tuombeane dua wamkuze vizuri na watoto wenzetu. Kwa
Amina,
Amina inshallah.
tunafanya hivi makusudi hata Saidia nyumbani, kwa sababu dozi hili huwezi kukaa na mkeo ukamwelekeza lote hili, lakini anasikiliza nyumbani, anasaidia na wazee wa wenzangu.
amina.
Kwa hiyo tusikilize, wala sio comedy hii, na wala sisemi hivi kwamba mimi ndo nimeleleka vizuri au nina mawazo mazuri. Tunasaidiana ili tutengeneze kizazi kizuri chenye kutusaidia hata angalau tukiondoka duniani tupate watu wa kutilia fataha, watu kumbuke. Ukisipomlea vizuri watu baada ya kufa tu wataanza kugombania na urithi. Umemlea vizuri, baada ya kufa tu watu watakujengea msikiti na kukuombea dua, Allahumma ighfir lahu warhamhu, Allahumma ighfir laha warhamha. Naam, inatosha hii.
Tukushukuru sana Maalim Hassan kwa ujio wako, kuchukua nafasi yako, muda wako, siku kama leo tukawa tuko na wewe. Fundi wetu mitambo ni Hamadi Bakari, lakini mpiga picha wetu pia Sha tulikuwa tunaye hapa studio. Tukutakie kila la kheri na asubuhi njema.